Joan yeye ni kifaa kinatumika na giza. Yeye ni kifaa ambaye kinatumika kutoka pale katika ufalme wa giza. Na yeye kukuja pale kwa nyumba ya Mwaipaja, yeye alikuwa on mission. Martha Mwaipaja kulete huyu dada kwa nyumba sio vizuri. Sasa Joan yeye amekuwa tu remote ya Martha Mwaipaja, akienda hivi ndio unaona hata Martha Mwaipaja akienda kuimba utapata anaenda naye kuimba. Martha Mwaipaja kusema Joan ni mtoto wake ni vile anaficha watu. Joan ni bwana yake. Wanalalana. Unaona? Hiyo ni mwanaume, mwanamke kwa mwanamke. Martha Mwaipaja akitaka tu kabisa kabisa atoke kwa hii hali, itabidi achane na Joan. Amfukuze kwa nyumba na mtoe kwa akili. Aende afanyiwe deliverance. Anamuita mtoto wake, si mtoto wake. Huyo si mtoto wake. Ni vile sasa shetani amefunika. Huyo ni kama bwana yake. Shusho yeye ndo alikuwa anafaa kemee. Unaona? Amwambie dada yangu hii kitu si vizuri. Unaona? Hata wamchukue apelekwe kwa church afanyiwe deliverance. Hii kazi inafanyika hapo ni shetani, ni Lucifer mwenyewe. Lucifer mwenyewe ndio yuko anafanya hizo vitu.
Hujambo mtazamaji wetu wa EddyMacks popote ulipo, ni tumaini langu kwamba ubuheri wa afya. Siku zote sisi tunahakikisha kwamba jamii imesimama mahali palipo sawa, na kama mtazamaji unatutizama kwa mara ya kwanza, fanya EddyMacks TV kuwa nyumbani kwako. Mimi langu jina ni EddyMacks na kando yangu niko naye mgeni, wacha tuambie jina lake. Karibu.
Okay, kwa majina naitwa Patrick Blessings. Yeah, hiyo ndio majina yangu. Yeah.
Kwa hivyo leo nimetafuta Patrick kwa maana ya kuna kipindi amechapa pale kwenye mitandao ya kijamii akikuwa na ghadhabu kali sana kuhusiana na histori hii ya Martha Mwaipaja. Ndiposa leo nimemtafuta tuzungumze, tujue mambo yakoje. Karibu Patrick, mbona ulikuwa umekasirika hivyo ukiongea story ya Martha Mwaipaja? Labda wewe pia ni mwimbaji, wewe ni mhubiri?
Okay, unajua kuna ile jambo linaweza kuuma na lazima ulitamke. Unajua wanasema ukikufa na jambo ndani yako hautakuwa umesaidika. Kwa hivyo mimi napenda Martha Mwaipaja na napenda uimbaji wake sana. Na hata kuna wimbo yake naipenda ile hiyo mwenzio sijipigani mwenyewe, napiganiwa.
Mwenzangu sipiganangi mwenyewe.
Yeah. Napiganiwa na Baba. Yaani hiyo wimbo imenijenga sana kiroho. Hiyo wimbo hata ikanifanya pia mimi ni mwimbaji. Unaona, pia mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili nimeimba. Unaona? Lakini wakati nilikuwa naona huyu dadangu akiimba zile nyimbo zilikuwa zinanichangamsha. Hata nikiwa kwa maombi naona yani napata tu maombi na flow. So kwa hivyo mimi kukuja kuona ni yale mambo nimekuja nimeona nimesikia, yani haikunifurahisha. Haikunifurahisha sana kuona mtu kama Martha Mwaipaja ni dada ambaye ni mwimbaji, ni dada ambaye ni mjasiri, ni dada ambaye anapendwa, hata pia mimi nampenda. Unaona? Sasa ili ni haikunifurahisha sana. Haikunifurahisha jambo yenye nilisikia sijui ati yeye ni lesbian. Unaona? Ati amelete msichana amekuja kukaa na yeye anajiita Joan. Kwanza huyu Joan mimi simpendi. Simpendi kabisa. Maana huyu ndo ameangusha Martha Mwaipaja. Yeah.
Tumeona juzi Joanna akijitokeza akikashifu Wakristo, anasema Wakristo hampendani, sio kama Waislamu. Yaani kuna jambo ambalo aliongea watu wengi hawakulichukulia kwa wepesi.
Yeah. Unajua Joan yeye ni kifaa kinatumika na giza. Yeye ni kifaa ambaye kinatumika kutoka pale katika ufalme wa giza. Na yeye kukuja pale kwa nyumba ya Mwaipaja, yeye alikuwa on mission. Pale hakuna sijui ati kazi ama sijui friend ama mtoto. Joan yeye yuko kazi. Unaona? Na ndo unakuja unapata tukirudi kwa Biblia, unaona Samson na Delila. Delila hakuwa anapenda Samson. Delila alikuwa kikazi kwa nani? Kwa Samson. Lakini kwa sababu Samson alikuwa amechukuliwa akili na mapenzi, ye akaona sasa Delila amepata mchumba. Unaona? Amepata mwenye anaweza kuwa mke. Kumbe ule hakukuwa mke. Ye alikuwa kazi. Sasa ndo unaona Joan yeye hajakuja pale kama mfanyikazi. Yeye ako kazi ya giza. Amwangushe nani? Martha Mwaipaja. Maana Martha Mwaipaja yeye hajaipatikana na scandal. Kusema kweli mimi kutoka nimsikize Martha Mwaipaja, sijaisikia Martha Mwaipaja amehusika na kitu fulani. Hata hii kitu ilinishangaza nikakosa usingizi. By the way, mimi sikulala. Wakati nilisikia hii kitu iliniuma. The way mimi napenda Martha Mwaipaja. The way hata kuna wakati moja nikiwa hapa Jacaranda, Martha Mwaipaja kukiwa na hii mkutano ya huyu pastor wa Mombasa nani Ezekiel. Martha Mwaipaja alikuja hapo na Prince Mwiru na nikamuona face to face. I'm telling the truth, mimi wanga nimependa Martha Mwaipaja na nimempenda na moyo wangu sana. Lakini kusikia yale yametendeka yameniuma, yamenivunja moyo mpaka nikasema hii ni nini? Unaona? So kwa hivyo mimi nasema Joan yeye sio mtu mzuri hata kama ana kashifu wa Kristo. Unajua shetani hakuna ile siku atafurahiana na Wakristo. Hakuna. Na unajua shetani yeye, kuna huyu mwimbaji anajiita Bahati Bukuku. Akasema shetani ako kwa kampeni, Mungu ako kwa kampeni. So sasa unaona Joan yeye alikuwa kwa kampeni ya kurudisha nani? Martha Mwaipaja wapi? Kwa chini kwa kingdom ya shetani, unaona?
Chini.
Unaona? So unakuja unapata shetani yuko kwa kampeni. Unaona? Shetani yuko kwa kampeni. Na wacha nikwambie my sister, sometimes unajua wanasema bad company corrupt good moral. Unaona? Sasa unaona Joan amekuja kama bad company kwa nani? Kwa Martha Mwaipaja.
Martha.
Amecorrupt ile nini? Unaona ile heshima nini yenye alijulikana nayo. So mimi nasema hivi. Martha Mwaipaja kulete huyu dada kwa nyumba sio vizuri. Yeye ndio hakuwa anajua huyu ako on mission. Unaona? Yeye aliona, unajua sometimes unaweza, unajua hii kitu tunakuwa na ile merciful heart. Wewe umefanya kwa roho ya huruma. Unaona? Kumbe mwenye umelete ni mjuaji kukuliko. Anakuja anakuwa mjuaji kukuliko. So kwa hivyo mimi nasema hivi, nimeangalia, ukiangalia mama ya Martha Mwaipaja kujitokeza kuweka hili jambo wazi, mimi nafurahia sana. Maana unajua ukiwa na, kwa Kiluhya tunasemanga mkisamalua maliro kamvula, yani unapoficha magonjwa kilio kitakuja kukuaibisha. Unaona? Sasa yeye unajua nani yeye angenyamazia hili jambo, hatungejua chenye kinaendelea. Tungejiulizanga Martha Mwaipaja alienda wapi? Kumbe alimezwa na mamba.
Na watu wengine wamekuwa wanamlaumu mama, wanasema mama mbona, mama mbona ulete mambo kwa mitandao, Beatrice mbona umwanike dada yako? Sijui kwa maoni yako unaonaje, walikosea ama walifanya tu bora?
Mimi nasema Biblia inasema vizuri sana, chenye kinafanyika kwa giza kitawekwa kwa uwazi. Unaona? Mimi ninashukuru Mungu kutumia Mama Joan, not sorry, kutumia Mama Beatrice na yeye mwenyewe. Mungu amewatumia wakuje waeke haya maneno wazi, ili tunapokemea huyu dada yetu atabaki amebadilika. Unaona? Na mimi ile kitu mimi naweza sema hivi, watu waache kukashifu mama, waache kukashifu Beatrice. Unaona? Mbali wakemee hiyo roho ambaye imemuingia nani Mwaipaja, ambaye inakaa naye kwa nyumba. Joan ni spirit. Unaona? Yeye amekuja tu kwa flesh. Unajua the Bible says sisi nini, shetani ana mwili. Mbali shetani ni roho, anatumianga mwili. Sasa shetani alitumia mwili wa nani? Wa Joan kukuja kuangusha nani? Martha Mwaipaja. Sasa kwa hivyo Martha Mwaipaja hiyo ni spell. Unaona? Amerushiwa spell. So sasa unaona yes hii haji understand. Unaona amerudishwa ile yenye aliingia kwa uko, amerudishwa sasa yeye ni kama mtoto. Sasa yeye wana drive, unaona Joan yeye ni remote kwake. Ni kama vile uko na TV, sasa remote. Sasa Joan yeye amekuwa tu remote ya Martha Mwaipaja. Akienda hivi ndio unaona hata Martha Mwaipaja akienda kuimba utapata anaenda naye kuimba. Anaenda naye. Yeye kwa sababu ako pale hivyo, yeye amewekwa, yeye ni remote yake.
Maybe talking of kwenda kuimba pale, kuna mchungaji fulani maarufu kule Tanzania aliwahi alika Martha Mwaipaja kwenda kuhudumu mahali pale, na akakuwa ameenda na Joan. Unajua siku zote anamuita ni mtoto wake, Joan ni mtoto wake. So walipoenda, Martha akainsist kwamba walale katika chumba kimoja, kulingana na habari ambayo yule mchungaji alisema kwenye mitandao. Akainsist kwamba walale katika chumba kimoja, lakini mchungaji akasema hapana, hamwezi lala na Joan mtoto wako katika chumba kimoja, tumchukulie chumba kingine. Lakini wakakataa na wakasema kwamba watalala kwenye chumba kimoja. So kwa hivyo taarifa ambazo tulizipata kwamba tu usiku wa manane mambo yalikuwa yani makelele yalitokea. Hata Munish pia amekuja akazungumzia jambo hilo ambalo limezua utata sana katika mitandao ya kijamii. Sijui imekupataje ama umeisikia ikoje hiyo?
Okay, unajua Martha Mwaipaja kusema Joan ni mtoto wake ni vile anaficha watu. Joan ni bwana yake. Wanalalana.
Unaona? Hiyo ni mwanaume, mwanamke kwa mwanamke. Unaona? So ye hawache kuficha. Hizo makelele zilikuwa hapo ni za nini? Unaona? Mimi ninaunga sana wote wenye wamesema haya maneno. Mimi nasema hata Munishi. Unajua Munishi ni mwimbaji mkubwa na ni mchungaji. Na Munishi ukiona ameongea kitu iko. Unaona? Lisemwalo lipo na kama lipo laja. Unaona? Kila mchungaji mwenye amekashifu hii mimi naunga mkono. Maana unajua Martha Mwaipaja ni jina kubwa. Ni jina kubwa East Africa, ni mtu amejulikana. Unaona? Sasa hata ukitembea kwa street utasikia tu mtoto anaimba tu hata wimbo yake. Unaona? Kwa sababu yeye ni mwimbaji mkubwa. Unajua ukishakuwa wewe ni public figure, umeshajulikana. Wewe ni mtu lazima watu wataweza taka kujua fulani mbona haimbi? Fulani amepotelea wapi? Unaona? Lazima wataweza kuulizana. Sasa kitu kama hii yenye imetokea hii ni kitu ambaye lazima enyewe, mimi nasema hii kitu iongelewe na ikashifiwe zaidi zaidi. Ikemewe. Maana mimi unaona my sister Martha Mwaipaja akitaka tu kabisa kabisa atoke kwa hii hali, itabidi achane na Joan. Amfukuze kwa nyumba na mtoe kwa akili. Aende afanyiwe deliverance. Unaona? Deliverance. Wachungaji wako. Unaona Rose Muhando. Rose Muhando wakati Rose Muhando si alikubali aibu. Nikaona ameenda pale kwa Pastor Peace Mwiru, akarukaruka pale kama nyoka, nini nini nini, lakini roho ikamtoka. Si ile jina ilirudi. Sasa hivi umeshasikia Rose Muhando akiongelewa kitu. Sasa hata hivyo, hata Mwaipaja pia hata yeye akubali aibu, unaona, lakini akombolewe. Unaona? Maana huwezi niambia ati yani ni kitu ya kuuma sana na ya kushangaza sana. Kwa hivyo sisi ile kitu tunasema hivi, mimi ninaunga mkono mchungaji huyo Munishi na wengine, lazima huyu dada yetu asaidike na kusaidika kwake. Juu mimi ukiangalia katika Biblia, napenda kutumia sana Biblia. Joshua na wana wa Israeli walikuwa wakienda vita, wanapigwa na nchi ndogo inaitwa Ai. Nchi ndogo sana yenye wange destroy within a twinkle of an eye. Lakini kwa nini Mungu alikuwa ameacha nchi wapige? Kwa sababu kulikuwa na mtu anajiita Akani katika hii group ya wana wa Israeli. Unaona, na yeye tayari alikuwa amechukua kile kitu ambaye kimekatazwa na Mungu. Ndio kwa maana sasa ikakuwa hapa kumenajisika. Unaona, hichi kikundi ikakuwa imenajisi. Sasa ilibidi Joshua alipoenda mbele za Mungu, maana Mungu aliwaambia Joshua wajiexamine, wajichunguze. Ndio sasa Joshua walipoenda kujichunguza wakakuja wakapata kumbe kuna mmoja wao anaitwa Akani amechukua vitu zimekataliwa, huyu ndo ameleta udhaifu katika hawa wanapigwa. Na wakati walipoenda wakamhoja Akani, Akani akakubali. Ilibidi Akani auawe na kizazi chake chote, na wana wa Israeli wakaenda wakashinda ushi. So sasa Akani ndio hii roho inakaa ndani ya nani? Ndani ya huyu dada yetu ambaye anajiita nani? Martha Mwaipaja. Na Akani tena ndio huyu amekaa na yeye kwa nyumba. Anamuita mtoto wake, si mtoto wake. Huyo si mtoto wake. Ni vile sasa shetani amefunika. Huyo ni kama bwana yake. Yeye ndo remote yake. Ndo ana huyu, unaona huyu Joan? Joan ni mrefu sana. Akona ile werefu wa giza. Unajua watu wa giza wanakuwa wamepewa werefu ingine, werefu ingine huwezi jua. Unaona? Lakini chenye mimi nafurahia Mungu, werefu wa Mungu unakuanga zaidi yao. Sasa unaona huyu Martha Mwaipaja, yeye wakati Joan alikuja akasoma weak point yake. Aliposoma weak point yake na akapata kuna loophole akaingia.
Labda unaona kama aliitumia nafasi kwamba alipata Martha hana mume, yuko single, ndio labda alipata hiyo nafasi.
Ya unajua Martha Mwaipaja, unajua kukaa single. Unajua hapo ndo alipata nafasi. Juu unajua mwanadamu huwa na mawazo. Mwanadamu huwa na mawazo. Na sasa unajua shetani alisoma weak point. Akasoma weak point. Unajua Martha Mwaipaja maybe tuseme alikuwa amejiweka mpaka wakati apate mume wa kumuoa. Lakini ikawa tu shetani akamchezea akili kidogo. Aya, okay, unaweza pata hata maybe itendeka through dream. Unajua unaweza oleka kupitia ndoto. Unaweza vishwa pete kupitia ndoto. Sasa uende kama Martha Mwaipaja alivishwa pete akiwa kwa ndoto. Na sasa wakamletea bwana. Wacha nikwambie, Joan si mtoto wa Martha Mwaipaja, ni bwana yake. Wanalala hapo kimwili. Unaona? Huyo ni bwana na bibi. Maana ukiona Martha Mwaipaja yeye amekaa bila bwana. Sasa shetani akajua basi huyu ndio sasa tumepata.
Sasa Joan yeye ni bwana wa Martha Mwaipaja, na watu mjue hivyo. Joan ni bwana ya Martha Mwaipaja, na ile siku Martha Mwaipaja atafanyiwa deliverance, Joan ataongea ndani yake, ataongea ndani yake, atasema mimi nilitumwa kwa mission ABCD, mumpeleke deliverance, alafu mtakuja kuniambia. Joan ataongea ndani yake. Na hata tuseme tunaona wakipelekwa deliverance, unaona wakati Martha Mwaipaja ataongelewa, utaona manifestation kwa Joan. Hata kama Joan atakuwa kwa nyumba, ataanza kupiga nduru. Maana wakati huyo atakuwa anafanywa deliverance, ile spirit itakuwa imekasirika. Unaona?
Itarudi huko sasa.
Itarudi huko. Sasa unaona na hii spirit hata nani Martha Mwaipaja sasa ile anafanywa deliverance, utasikia itaongea. Itasema sisi ni fulani na tumetumwa kwa mission fulani. Itaongea. Unaona? Maana ni spirit. Sasa Martha Mwaipaja ni body. Unaona? Lakini chenye kiko ndani yake ni spirit. Ndio inakaa ndani yake, iko na pride, unaona? Ndio imebeba hizo ma lesbianism. Unaona? Unaona my sister, world of darkness. Kuna hizo maushoga, kuna nini, usherati iko pale. So sasa shetani wanga unajua kuna ukiangalia in the Bible, in the book of Ayubu, Mungu akauliza shetani unatoka wapi? Akamwambia anatoka kutangatanga huku na kule. Shetani wanga anatangatanga akitafuta tu, akiona tu mwenye tu ametereza kidogo ng'aa, amepita na wewe. Yeye anatangwa tu anguka nayo, anaanguka na wewe. Unaona? Na shetani, wacha nikwambie, apendangi kitu kizuri. Shetani huwa hapendi kitu kinaitwa kitu kizuri, maana hicho kitu kizuri kinamtukuza Mungu. Na shetani hapendangi Mungu achukue utukufu kwa lolote, hata kwa mwimbaji. Ndio unaona Mungu alikuwa anachukua utukufu kwa Martha Mwaipaja, naye sasa shetani akaona hapana, hii utukufu haitaendea Mungu, wacha nitulete mtu wetu ndio sasa tuchukue utukufu. Na Biblia inasema utukufu wa Mungu uchukuliwi na mwanadamu, hata shetani hachukui. So kwa hivyo ndio unakuja unapata sisi tunataka, mimi tamanio la moyo wangu kabisa, ningetaka nione Martha Mwaipaja ameokoka, amerudi sasa kwa ile fahamu yake. Maana hata mwana mpotevu wakati alirudi kwa fahamu yake, alirudi kwa baba yake. Unaona? Aliporudi kwa babake akapokewa. Lakini ndugu yake alipokuwa anatoka malishoni, alipokuwa anatoka mashambani huko, akaulizia hii sherehe ni ya nini? Akamwambia ni ndugu yako amerudi. Yeye akakasirika. Unaona? So kuna wale ambaye watu kama Shushwa. Shushwa hao sasa namfananisha na ndugu ya mwana mpotevu. Unaona?
Unamaanisha Christina Shusho ama?
Christina Shusho huyo ni ndugu ya mwana mpotevu. Maana hao hawamsaidii Martha Mwaipaja. Unaona?
By the way, walikuwa wameweka maombi ya kumsaidia Martha Mwaipaja, na pia ni swala ambalo limeleta utata katika mitandao ya kijamii. Watu wamegonga sana Shusho, wanasema yeye ni kama ni mwalimu wa Martha. Sijui unasemaje kuhusu hilo.
Unajua mimi the way vile mimi namjua Shusho na nimemjua kwa muda, unaona? Singeweza kujua Shusho anaweza fika mahali eh? Yaani unajua ukiwa pastor unafaa ukuwe kioo cha jamii. Sasa yeye anatetea Martha. Unatetea yeye anatetea Martha nje, yeye anamuona ni Martha, lakini mwenye ako ndani yeye hamjui hata yeye. Na kama wanajuana, kama ana serve hii kingdom basi wanajuana. Unaona? Mimi hata nashangaa sana. Shusho yeye ndo alikuwa anafaa kemee. Unaona? Amwambie dada yangu hii kitu si vizuri. Unaona? Hata wamchukue apelekwe kwa church afanyiwe deliverance. Unaona? Afanyiwe deliverance. Unaona? Afanyiwe deliverance. Unaona? So ile kitu yenye iko tunasema hivi, unaona? Tunasema hivi, unaona? Na Shusho yeye awache
Ehe.
kitu yenye ana nini? Anajaribu kujitokeza kusema, unaona? Kwa hivyo ile kitu tunasema hivi, Joan yeye ni bwana ya Martha Mwaipaja, unaona? Yeye ni bwana ya Martha Mwaipaja, unaona? So kwa hivyo mimi nasema watu mjue hii kazi inafanyika hapo ni shetani, ni Lucifer mwenyewe. Lucifer mwenyewe ndio yuko anafanya hizo vitu. Na Lucifer yeye, unajua Lucifer alikuwa na kiburi, na kiburi kilimtoa kwa Mungu. Unaona? Kiburi kilitoa Lucifer kwa Mungu. So kwa hivyo hicho ni kiburi. Unaona, hicho ni kiburi.
So kwa hivyo
Kwa hivyo ina maana kwamba maombi ya Christina Shusho, yani watu wanapinga yasifanywe kuhusu Martha Mwaipaja, ama mnaonaje? Juu mimi naona anataka kutusaidia, anasema aombewe, anafanya maombi.
sasa unajua mimi nasema Christina Shusho, kama kweli unaabudu Mungu katika kweli na roho, tujakataa maombi si mbaya, lakini huyu Joan, yani mbona huyu Joan sisikii mkiongea atoke kwa hiyo nyumba? Unaona? Joan yeye ndo muhusika mkubwa, ndo anaangusha Martha Mwaipaja. Ndio mtaomba. Lakini kama Martha Mwaipaja hajakubali kutoa Joan kwa nyumba, hiyo ni kama kuchezea mbuzi gitaa na itaweza kudance. Unaona? Joan yeye ndo chanzo cha kuanguka kwa nani? Kwa Martha Mwaipaja. Kwa hivyo Joan ndo anafaa atolewe hapo. Unaona? Joan atolewe hapo ndio huyu Martha Mwaipaja anaweza fanyiwa deliverance. Joan anafaa atolewe hapo. Joan yeye ndo muhusika mkubwa sana.
Na pia tumeona juzi Martha amejitokeza kwenye mitandao ya kijamii akasema kwamba aombewe, anahitaji maombi. Una lipi la kusema kuhusu hilo?
Nani Joan?
No, Martha Mwaipaja alisema anataka maombi.
Alisema anataka maombi Martha Mwaipaja. Kwa hivyo ile kitu yenye iko Martha Mwaipaja yeye kama anataka maombi si mbaya. Unajua anasema hata Biblia inasema mtu akihitaji maombi aombewe. Unaona? Lakini yeye anaombewa kwa kuamua, ama anaombewa tu ile tu. Unajua huwezi paka ngozi chafu mafuta. Lazima mtu aoge ndo mpake mafuta. So sasa kama Martha Mwaipaja bado hajaoga kwa toba, hata akiombewa, my dear, my sister, ni bure tu.
Na Munishi naye akakuja akasema Martha kabla aseme aombewe awaambie ni nini kinaendelea kati yake na Joan. Ni nini kiliendelea wakati waliitwa na mtumishi kule kwenda kuhudumu wakalala katika chumba kimoja, ni nini kiliendelea? Na pia akaongezea kwamba awaelezee tangu aachane na mume wake, ako na mpenzi ama hana. Sijui unaweza semaje kuhusu hilo.
Martha Mwaipaja. Martha Mwaipaja, unajua sometimes unaona waimbaji wa nyimbo za Kikristo saa zingine ni Mungu tu awasaidie. Unaona, ni Mungu tu awasaidie, kwa sababu unakuja unapata, unajua kuachana na Bwana ukuje uanze kukaa tu maisha ya kisingo, yaani unakuanga umepatia tu shetani loophole. Unaona, although ndio mimi siwezi ingilia sana kwa familia yao, sijui nini kilitokea wakaachana, lakini sasa mimi nasema tu Martha Mwaipaja yeye mwenyewe tu alifungulia shetani mlango. Unaona? Yes, tujakataa we unaweza ajiri mfanyekazi. Unaona? Lakini unajua mfanyekazi, unapoajiri mfanyekazi na unaona hataki kwenda na wewe kanisa, unajua utakuwa na maswali. Utakuwa na maswali sana, ujiulize. Ndio tujakataa kanisa ana nini, unaona? Lakini mimi naona Martha Mwaipaja yeye ndo alifungua mlango wa shetani kuingia kwa maisha yake. Yeye ndo alifungua mlango. Hata afadhali angeambia watu mimi niliachana na mzee wangu na mimi sitaki kukaa visingo hivi bwana, hata kwa chachi bwana, hata kwa chachi pale hivyo utaenda tu pale na Mungu akupee tu mume pale. Ama angeenda ambie pastor niombe nirudiane na mzee wangu. Unaona sasa, hebu angalia zile aibu amejiweka. Hizo ni aibu kubwa sana. So kwa hivyo mimi ile kitu mimi naweza sema hivi, Martha Mwaipaja kama amejitokeza anataka kuombewa, basi tujakataa maombi ni sawa, lakini mimi chenye nitazidi nasitisha sana ni Joanna atoke kwa hiyo nyumba. Huyo ni shetani, huyo ni angel of the darkness, huyo ametumwa on mission. Ndio kwa maana sitachoka kuambia Delila hakukuwa anapenda Samsoni. Yeye alikuwa on mission ya kumaliza nani? Samson. So kwa hivyo si ati Martha, si ati Joanna ako pale ati anapenda nani, yeye amekuja kummaliza tu. Ile uimbaji wake vile alikuwa anaimba kwa roho, watu wanaguzika East Africa, dunia. Sasa hivyo ndo anataka tu ammalize. Maana shetani ni wawivu. Yeah.
Kitu ambacho kinafanya watu wajiulize Martha atajitetea vipi ni huyu Joan anavyojitokeza kwenye mitandao. Yaani vile unamuona tu akizungumza, yani watu wanasema ni kama anatumia vinywaji, ni kama yani hayuko sawa. Watu wanajiuliza wanaishije kwa nyumba moja? Anasema ni mtoto wake, wamekuwaje kwa ukaribu? Yani nafanya watu wapanue mawazo zaidi kuhusiana na swala hilo.
Unajua ukiishi na giza, kuna msemo inasema ukikaa na mlevi utakuwa tu mlevi. Unaona? So unaona Joan ni mlevi. Unaona? Sasa tu utapata hata nani Martha Mwaipaja atajipata tu ni mlevi tu. Unaona? Maana yeye amekaa na mlevi, unaona? So ile kitu itakuwa mimi ile kitu mimi nasema hivi, Martha Mwaipaja yeye kama anataka kujinasua na atoke katika hii nini hii mtego ama hii sengenge ambayo ako ndani, ni Joan aende. Unaona? Joan aende yeye, yani aachane na huyu, unaona? Naye arudi kwa Mungu, aende afanyiwe toba na atulie, unaona? Mungu ampatie direction. Unajua direction ya Mungu ni mzuri sana kuliko direction yetu sisi wanadamu. Sasa unaona ile direction anaenda si ya Mungu sahi, anaenda direction ya mwanadamu, maana Joan ni remote kwake. Sasa Joan ndo anampeleka. Unajua, acha nikwambie, Martha Mwaipaja ako na soul mbili ndani yake, ako na yake na ako na ya shetani. Sasa yake imekuwa quenched, lakini ya shetani ndio inawaka. Martha Mwaipaja hata utasikia hata ameanza kuimba tu nyimbo za ataanza kuimba hapa kama Bahati. Unaona huyu Bahati wetu wa Kenya huyu. Si alikuwa anaimba gospel? Sasa hii anaimba nini? Nyimbo za dunia. Martha Mwaipaja atastukia tu pia ameanza kuimba nyimbo za dunia. Maana shetani anaanzanga pole pole, pole pole, pole pole, pole pole. Unaona kidonda, utaona hii kidonda ni kidogo, si ndio? Ah, wewe uidharau. Hii kidonda itaendelea kupanuka, utapata hii mkono inaenda kufanywa nini? Katwa. So kwa hivyo wanasema Mswahili akasema ziba ufa kabla ujenge ukuta. So ile kitu yenye iko hapo hivyo itabidi Martha, itabidi huyu dada yetu mwimbaji Martha Mwaipaja yeye azibe hiyo ufa kabla ajenge ukuta sana.
Na pia tulisikia Mnisha akisema Martha ndio amalize hii maneno, ndio azime huu moto ambayo umewaka kwenye mitandao ya kijamii. Aende aone mama yake, azungumze na dada yake, wawapatanishe, wafanye video kwa pamoja, waweke online, watu wakaweze kujua wamepatana. Wewe unaonaje?
Mimi naunga mkono kwa sababu unajua mwana mpotevu wakati arudi kwa wazazi alikubalika. So kwa hivyo mimi sioni kama mama atakuwa na ubaya ama Beatrice atakuwa na ubaya. Maana hii ni damu yake, hii ni damu yao. Martha Mwaipaja, Beatrice ni dada yake, huyo ni mama yao. So mimi ninasema tu mama Martha Mwaipaja akikuja, mpokee. Maana ni maandiko. Ukisoma kitabu cha Luka I think 16 hapo hivyo, utaona vile mwana mpotevu arudi kwa wazazi. So kwa hivyo Martha Mwaipaja amekuwa mwana mpotevu, sasa anaporudi kwa wazazi, na unajua hata wachungaji ni wazazi. Anaporudi hata kwa wachungaji ni wazazi, watampokea, watamfanyia deliverance, watamkaribisha. Unaona, mchungaji tu mwenye atamfukuza ni mwenye tu ako kwa giza, lakini mchungaji mwenye amebeba Mungu ndani yake kabisa atamkaribisha na watamuombea, watampa ushauri na atarudi tu sawa na aendelee na kumtumikia Mungu. Ya.
Ujumbe wako kwa mwisho wa mwisho kwa Martha Mwaipaja ni upi?
Okay, Martha Mwaipaja, mimi ningeomba Mungu sana sana, according the way mimi napenda nyimbo zako na according the way mimi nakuonanga, yani unajua Martha Mwaipaja hata kuvaa kwake, unaona kuvaa kwake hajavaa sijui vitu nusu nusu, anakuanga amevaa smart, unaona, yani ile kiheshima ya Kikristo. Ningetaka sasa hata ile kuvaa aionyeshe ndani ya moyo, amrudie Mungu, maana Biblia inasema mkisema muna dhambi mtakuwa mnadanganya, mtakuwa mnafanya Mungu muo. Tayari dhambi imeonekana. Sasa yeye ni ajirudie, maana same same Biblia inasema mbali mkiungama dhambi zenyu na kuacha, mimi Bwana mwaminifu nitawasamehea na kuhesabia haki. So kwa hivyo Martha Mwaipaja, ungama tu dhambi zako na uziache, na kuacha hiyo dhambi. Number one, fukuza Joan, hatumtaki kwa hiyo nyumba, hatumtaki kwa maisha yako. Huyo ndo amekuwa downfall yake. Unaona, Joan is a downfall kwa Martha Mwaipaja. Unaona,
Mpaka anaitwa Joan Mwaipaja, Joan Martha, anajitanisha na jina ya Martha.
sasa unaona kama anajitanisha hivyo, kumaanisha Joan ni bwana Martha Mwaipaja. Unaona, sasa ni ile vitu imejificha, atumie mtoto lakini si mtoto. Mimi nawaambia Joan ni bwana ya Martha Mwaipaja. Wakati bwana aliondoka, Joan ndo aliingia hapo akachukua hiyo space. Kwa hivyo sisi tunasema kuna uwezekano, hata kile kisichowezekana kwa mwanadamu kuna uwezekano kwa Mungu. Kwa hivyo mimi niko na imani Mungu anasema wewe tu njooni mlielemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Katika huo mzigo ambayo uko ndani ya Martha Mwaipaja, Mungu atampumzisha. Na mimi ninamuombea kila laheri, Na ninataka tu, yani naomba tu wachungaji, tafadhali Martha Mwaipaja akikuja msimfukuze. Yani muonyeshe tu, muonyeshe ile uchungaji na roho ya uchungaji. Muwe kama Daudi. Daudi alipoona simba anakuja kula kondoo aling'ang'ana na yeye. Akang'ang'ana na dubu na akatoa kondoo ndani ya mdomo wa si. Sasa Martha Mwaipaja ako ndani ya mdomo wa Joan ambaye ni Lucifer. Unaona Joan ni Lucifer. Yeye ni Lucifer kwa hiyo nyumba. Sasa tunataka tutoe nani? Martha Mwaipaja ndani ya hiyo mdomo. Unaona? Arudi amwabudu Mungu katika kweli na roho. Maana Biblia inasema vizuri sana, watakao niabudu wataniabudu kwa kweli na roho, kwa kweli na roho. Na tunataka sasa Martha Mwaipaja arudi amwabudu Mungu katika kweli na roho. Unaona? So mimi nasema hivi, Martha Mwaipaja tunakupenda, Afrika inakupenda, dunia inakupenda. Tunakupenda, yani tunakupenda, tunapenda nyimbo zako. Mimi napenda hii wimbo na nitaimba tu. Mwezi utanisaidia, unajua?
Mwenzangu sipiganangi mwenyewe, napiganiwa na Baba.
Piganaki mwenyewe, napiganiwa na Baba. Yani piganaki mwenyewe, napiganiwa na Baba.
Mwenzangu sipiganingi mwenyewe, napiganiwa na Baba.
Unajua?
Mi kuna ule wimbo wake napenda. Endelea tu, nitakukumbusha kabla tumalize.
So mimi ninaweza sema hivi, Martha Mwaipaja, sisi tunakuombea Mungu na tunaomba Mungu akukumbuke, akukomboe, Mungu akutoe kwenye minyororo yake shetani na ibilisi. Na mimi ninasema hivi, Martha Mwaipaja, Mungu akishakutoa sasa mtumikie Mungu katika kweli na roho. Unaona? Na usirudishe uchafu kama hiyo ndani ya nyumba yako ama ndani ya mwili wako. Kwa hivyo mimi Martha Mwaipaja tunakupenda na hata kukukemea kwetu si kumaanisha tunamchukia, tunampenda zaidi. Maana Biblia inasema yule mwenye Mungu anapenda anakemea. Maana ukikemea unajua utafunguka akili na ujirudie.
Yeah, kweli.
Sasa kukukemea kwetu Martha Mwaipaja, usione tunakuchukia, tunakupenda. Na kukupenda kwetu tunataka urudi katika fahamu zako na uendelee kufanya huduma. Wewe ni mhuduma mkubwa sana. Ni mhuduma mkubwa zaidi. Hata kuimba kwake hang'ang'ani. Hiyo yake ni gift kutoka kwa Mungu. Unajua kuna wale wanang'ang'ananga, lakini hii yake hata akitunga ile wimbo tu ina flow.
Sana.
Unaona? Hata mimi wakati mmoja nilikuwa nasema huyu mama, huyu dadangu siku moja nipige na collab. Unaona? Nilikuwa natamani sana, nasema huyu dada mimi yenyewe napenda kuimba kwake, maana nikiona kuimba kwake na vile mimi nilikuwa naimba naona zinaingiana. Unaona? Sasa nikaanza kusema siku moja tu kwa mapenzi ya Mungu nitakuja kupiga naye collab.
Ujumbe wako kwa Joan ni upi?
Mimi nasema Joan, Joan wewe ni demon. Na Joan, achilia dada yetu. Muachilie. Achilia dada yetu aendelee na huduma ya Mungu. Wewe ulichagua kutumikia shetani, rudi katika ulimwengu wa giza. Kama huwezi okoka na ukombolewe, rudi katika ulimwengu wa giza. So mimi nasema Joan yeye atoke, arudi mahali ametumwa. Unaona? Arudi mahali ametoka. Unaona? Arudi mahali ametoka. Mimi nasema Martha Mwaipaja, huyo dada ni ibilisi, mtoe hapo, aende. Aende. Najua wengi wataungana mkono na chenye nasema. So kwa hivyo ile kitu yenye iko, mimi nasema hivi, Joan yeye ni shetani atoke. Unaona? Joan ni shetani atoke. Kwa hivyo mimi nasema Martha Mwaipaja, wewe tunakutakia kila laheri, Mungu akukomboe, Mungu akuweke huru. Mimi kama ndugu yako, mimi nakupenda na moyo wangu wote. Nakupenda na moyo wangu wote, sina shida naye.
Zungumza na Shusho, watu wanampiga sana. Sema jambo kwa Christina Shusho.
Wewe Christina Shusho, abudu Mungu, wacha usipoteze kondoo. Kitabu cha Ezekiel, Mungu akasema kwa sababu hao wachungaji wanakula kondoo zangu, nitajichukulia mwenyewe nilinde kondoo zangu. Kwa hivyo Shusho, kama unaabudu Mungu, abudu Mungu. Na kama mtu amekosa, mkemee. Unaona? Usianze kumpaka mafuta. Ukiwa ni mchungaji, hata ukitaka watu wakuamini katika kanisa lako na katika huduma yako, wacha kujitokeza unasema wewe kama ni mtu amekosa, mkemee. Unajua hata mtoto kwa nyumba, ukiona mtoto anachukua chukua anaenda anapiga mtoto wa jirani, na wewe unakuja unasema mtoto wangu ni mzuri, mtoto wangu ni huyu, mtoto unamharibia future. Unaona? Sasa mimi nasema Shusho, wacha kuharibia nani future. Unaona?
Ya Martha.
Wacha kuharibia mother future. Mwambie amekosa. Unaona?
Na umwambie amekosa, mwambie tu amekosa, hiyo njia ameenda si nzuri. Na kama wewe unataka kujifanya tuende unambembeleza, basi hata wewe ni mmoja wao. Hata wewe ni mmoja wao. Unaona? So kwa hivyo mimi nasema hivi, hata mimi ninasema Shusho, ndio wewe ni mtumishi wa Mungu, tunakuheshimu, lakini kama utaanza kwenda njia zenye aziendani na gospel ya Mungu, wewe tunaonekana pia wewe umesha compromise, lakini unatudanganya. So mimi naweza sema hivi, sisi hatuna shida nao, unaona? Shida yenye iko tuko na mimi, wacha nikwambie shida kubwa yenye tuko nayo ni shetani. Shetani anataka kuangusha, ameangusha waimbaji wengi sana, na tutakubali haki hii? Hapana, Mungu hatakubali Martha Mwaipaja angushwe. Hiyo hata kama ni kufast, hata kama ni kufast vile Esther alifast, we will fast until tuone our sister amekuwa delivered. Yeah.
Amen. Hilo ni ombi letu. Na mimi nitaenda na kauli moja.
Yeah.
Kuna wimbo huu wa Martha ambao unasema hivi: jaribu kwa mtu si kwamba ni mtenda dhambi, ila ni kikombe tu ambacho ni lazima akinywe. Jaribu kwa mtu si kwamba ni mtenda dhambi, ila ni kikombe tu ambacho ni lazima akinywe. Mimi si mwimbaji, lakini hicho huo mstari naupenda sana. Hata mimi ombi langu ni kwamba Martha akaweze kufunguka, maanake hata mimi ni fan wake sana. Kwa hivyo Patrick, mtumishi wa Mungu, asante sana kwa muda wako. Tumeshukuru kwa kutenga muda wako kushare na wana EddyMacks TV. Labda tunapomalizia tuambie watu wakitaka kupata watakupata wapi?
Okay, mimi mkitaka kunipata, mimi namba yangu ni 07 91 42 85 23, na tuma, ukituma ka Christmas sijakataa, italete tu Collins. Ikilete, ukiona haijalete Collins, ujue hiyo imeenda call box. Lakini ikilete
Collins nani?
Collins Omondi, hiyo ikilete tu ujue imenifikia na utabarikiwa.
Wow.
So kwa hivyo mimi nasema nyinyi ambaye mko hapo nje, ushauri ni kitu ya maana. Unaona, ushauri ni kitu ya maana na itakuwa ni jambo mzuri, na ningetamani tu nimalize tuna maombi kidogo.
Sawa. Unataka kuomba? Sawa.
Wacha tuombe. Mungu wetu na Baba yetu uliyejaa rehema, uliyejaa neema, wewe ni Mungu unayetazama kwa siri na unajibu kwa uwazi. Baba, tunaona yale yamemtendekea dada yetu Martha Mwaipaja. Mungu wetu, wewe sio Mungu wa kumkana, bali wewe ni Mungu wa kumpokea. Na maandiko inatuambia vizuri sana, tukisema tuna dhambi tutakuwa tunadanganya, tutakuwa tunamaanisha tuna ukweli wa neno lako. Hakika dada yetu amejipata katika kutenda dhambi. Bali Mungu unasema tena katika neno lako hilo hilo, akiungama dhambi zake na kuacha uko, wewe ni mwaminifu, uko tayari kumsamea na kumhesabia haki. Baba Mungu, tunamleta mbele zako tukiungama dhambi zake. Baba, tukiomba umsamehe Mungu wa mbinguni, uweze ukamnasue kwa kila mikono zimemkamata. Tunamnasua Baba kutoka kwa Joan, maana huyo ni mtumishi wa giza, amekuja ili aweze akaue ile ndoto ya Martha Mwaipaja. Baba Mungu, ninakabidhi Martha Mwaipaja kama mwimbaji na mwenye na anayeimba nyimbo za kukutukuza na zinakupendeza katika kiti chako cha enzi. Mungu wangu na Baba yangu, ninakuomba hata atakapoenda kuwa anapatana wazazi wake, ninawaunganisha na wacha wawe na usemi mmoja na waelewane, na wacha dada yetu akarudi katika fahamu zake kama mwana mpotevu aliporudi kwa fahamu zake na akasamehewa na hata akasherekewa. Baba, tunajua kuna wale ambaye hawatafurahia vizuri Martha Mwaipaja anapoenda kujirudia. Nasi Baba tunajua mbinguni na malaika watasherekea, maana mwana mpotevu atakuwa amerudi na amekombolewa na amewekwa huru. Nashukuru hata kwa wale wachungaji wenye wanasimama naye kwa maombi, na kila yeyote anasimama na Martha Mwaipaja kwa maombi, hata mimi nikiwa miongoni mwao. Na wacha Baba uachilie baraka zisizo za kawaida. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho wa Mungu naomba na kuamini. Amen.
Amen. Na sisi sote tunasema amina pamoja na wana EddyMacks TV. Asante kwa kutizama EddyMacks TV, ni stesheni nambari 1 katika mitandao ya kijamii. Kama unatutizama kwa mara ya kwanza, fanya EddyMacks kuwa nyumbani kwako. Asante. Mimi langu jina ni Edith Situma Mackerel almaarufu EddyMacks.